Mtazamaji wa YouTube channel, napenda kukaribisha katika kipindi cha Maisha ni Safari. Kipindi cha Maisha Safari kinafanya uchunguzi, ugunduzi na kujua maisha ya mwanadamu kwamba yana safari, yana maana yanapoanzia, lakini wengine wanaanza safari vizuri wanamaliza vibaya, lakini kuna wengine anaanza vibaya na wanamaliza vizuri. Sasa katika maisha ya kawaida, katika kipindi cha leo nataka kuangalia mtu anayeishi katika chumba kimoja hana tofauti na mtu anayeishi store. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiishi store bila kujua. Utafahamuje kwamba ni store? Tutakwenda kuangalia mambo mengi. Mfano, unaona hapa tunaona mtungi wa gas. Mtu mwenye chumba kimoja anaweza kuishi na vitu hatari kama hivi. Unaona hapa mtungi wa gas, tunaona hapa jiko linakuwa umomo ndani pia ya chumba hicho hicho. Tunaona hapa kuna sehemu ya kuoshea vyombo, beseni, lazima uwe na beseni uweze kuosha vyombo, na vyombo hivi hapa, sabuni hii hapa. Lakini pia kwa nini nazungumza kwamba chumba kimoja ni store? Unaona kama hapa hiki ni kikombe kwa ajili ya kuchotea unga na mchele, na huu ni unga wa kupetea ambao tukifungua hapa sasa utaona hapa ziko ndoo mbili. Kuna ndoo moja iko chini na nyingine iko juu. Hii ndoo ya juu tukifungua hapa ndani utaona kuna mfuko. Humu kulikuwa na mchele, sasa umeisha. Sasa tukiangalia hapa kuna mfuko na ndani ya mfuko kuna mchele huu hapa kama unavyojionea. Kwa hiyo hii ni storage ya mchele, lakini pia ukitoa utaona chini kuna unga umefungwa katika mifuko kadha wa kadha, which means itakuwa ni tofauti. Unga huu na unga huu vitakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ameweka humu store kwa akijua kwamba huu hauwezi kuchangamana na huu, hana pa kuweka. Ukitoa huu yap, alafu nakuta kuna mfuko mwingine pia umefunga unga mwingine kama unavyoona. Maisha ni safari. Lakini bado humu chini tena kuna unga mwingine kama unavyoona umebakia. Kwa hiyo sasa alishindwa kuchanganya kutokana na tofauti. Huenda huu ni unga wa lishe wa mtoto au ni unga mwingine tofauti. Kwa hiyo ameweka ndani ya ndoo yake, alafu tunarudisha kama ilivyokuwa mchele na unga upo ndani. Hiyo ni store yake. Lakini pia chini tukitoa hiyo ndoo, tuangalie hapa chini pia kuna ndoo nyingine kama unavyoona, najaribu kufungua. Yes. Alafu unaona ndani pia sasa humu kuna unga pia mwingine, na siwezi kuoja au kuuliza mbona unga ziko tofauti. Bila shaka ameweka humo kama storage yake. Kwa hiyo narudisha hizi ndoo, narudisha na hii pia. Hii ni store. Kumbuka hapa pana vyombo, kumbuka hapa pana jiko, kuna vyombo vimetumiwa jana. Kumbuka hapa kote hapa tayari kuna gesi na kila kitu ndani ya chumba kimoja. Ndivyo tunavyoishi maisha hayo sasa. Lakini hatari kubwa nyingine pale ambapo nakuwa gesi imeisha, maana inabidi tutumie jiko kama hili la mkaa. Tuna hapa sasa tayari kuna jiko la mkaa pia hapo hapo ndani ya chumba kimoja, na unaona chai sasa inachemka hapa. Lakini pia huu ni mfuko maalum kwa ajili ya kununulia mkaa na kuna mkaa. Lakini hapo hapo pembeni pia utaona kuna kabati ambalo liko hapo. Hili ni kabati la vyombo, vitu mbalimbali, ungo mwingine wapo, vitu vingine viko hapa hapo, kibao cha mbuzi hicho hapo, lakini pia kuna vitu vingine viko ndani kama hivyo. Naona hapa pia kuna mpaka magimbi. Hatuna nafasi ya kuweka magimbi, lazima store yetu iwe humu humu ndani ya kabati. Lakini sio hivyo tu, utaona pia miswaki inaweza kukaa humu humu ndani ya kabati, chumvi, mafuta ya kula na vitu vingine kama hivyo vimewekwa hapo. Lakini pia utaona crate ya soda inawekwa hapo pia. Nini? Chumba kimoja ni store. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini watu wengi tumeanzia hapo store. Kwa lazima ufahamu unapokuwa ndani ya chumba kimoja, kwa utafiti wangu na kuangalia kwangu kwamba chumba kimoja haina tofauti. Naweza kuangalia pia ndani ya chumba kimoja utakuta pia kuna ndoo za maji, majaba na nini yamepangwa hapo. Ndoo zimepangwa za kutosha.
Ameweka maji yake hapo kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwa namna hii chumba kimoja kinakaa vitu vyote. Hapa tunaona kitanda sasa, hapa ni sehemu ya kulala, lakini hapa sehemu ya kulala pia kunakuwa na sehemu ya kuwekea nguo, lakini pia saa ingine nguo hazitoshi na vitu, nguo inabidi ufunge kwenye mafurushi kama hivi, uweke kama hivi, uweke kama hivi. Hapo hapo madaftari ya shule inatakiwa yakae hapo hapo, lakini hapo hapo vile vile kuna mabegi na vitabu vingine vilivyobakia, lakini hapo hapo utaona kuna vitu vingine vinawekwa hapo. Yani chumba kimoja kinakuwa ni store ya kutosha. Lakini sio hivyo tu, utaona viatu shoe rack lazima nayo iwepo ndani ya chumba kimoja. Unaona sasa, chumba kimoja tunaingiza vitu hivi vyote vinakuwa ndani ya chumba kimoja ya watoto kusomea wakirudi shule, natakiwa wakae hapa wasome. Ndani ya chumba hicho hicho kimoja kunatakiwa kuwe na sofa au kuwe na viti vya kukalia. Hiki ni chumba kimoja, lazima uwe na viti vya kukalia ndani ya chumba hicho hicho kimoja. Watu wamefikia mahali mpaka vitu vingine wamewekesha kwa majirani. Ndani ya chumba hicho hicho kimoja unatakiwa kuwa na sehemu ya redio na TV. Lakini sasa hivi kinachosaidia kwamba TV tunaweza kuweka kwenye ukuta, imekuwa vyema sana. Lakini hicho hicho ni chumba kimoja, unakuta mtu ana vitu hivi vyote viko ndani ya chumba kimoja, vimekaa vimekaa vimesongana sana. Kwa hiyo ni aina tofauti na kubwa zaidi. Jingine, kama huyu mtu ni fundi, yeye ni fundi labda carpenter ambaye yeye anafanya kazi za ufundi, ndani ya chumba hicho hicho utakuta randa kama hivi, utakuta misumeno, mashine mbalimbali kama hizi hapa, unaona ziko hapo. Utakuta clamp kama hii ndefu kabisa iko mpaka hapo juu, wakati hapa pia ilipo, lakini utaweza kuona pia vyombo viko hapa, lakini pia utaweza kuona na kabati la vyombo liko hapo hapo pembeni, na nakwambia kwamba yani inakuwa ni vitu vimesongamana ndani ya huyo mtu, lakini bado anazidi pia kama kuna material au vifaa vya kufanyia kazi, which means lazima pia navyo vikae humu humu chumbani, hana pa kuweka kama ana workshop, maanake nitakiwa aweke chumbani ili aweze kutumia kufanyia kazi. Lakini ndani ya chumba hicho hicho kimoja, ndani ya chumba hicho hicho kimoja kama ndani ya familia yake mke wake pia ni fundi, ndani ya hicho hicho chumba kimoja lazima iwepo cherehani kwa ajili ya kufanya ushonaji, kazi iweze kuendelea. Kwa hiyo naye mama atakuwa hapa anashona nguo zake vizuri. Kwa hiyo vitu vyote hivyo viko ndani ya chumba kimoja, lakini sio hivyo tu, hata friji lazima iwepo ndani ya chumba hicho hicho kimoja. Sasa ukiangalia maisha kama haya, na sio tu hilo, wanataka pia na dining table, hata kama itakuwa ndogo, wanataka pia iwepo ndani ya chumba kimoja. Sasa ukija kuangalia maisha ya watu wengi wanayoishi sasa katika maeneo mbalimbali, sio nisemee tu hapa Tanzania, lakini pia katika Afrika na maeneo mengine, mtu yeyote mwenye chumba kimoja hana tofauti na mtu ambaye anaishi store. Kwa hiyo sasa tunahitaji kulijua hili, alafu litutie hamasa tutoke store. Watu wengi wanaishi store. Usilizike kijana, unatoka umevaa vizuri pasina, unaonekana mbele za watu ni mtu ambaye uko pasina kweli kweli, lakini bado unaishi store na unatoka umevaa vizuri, nguo za gharama sana, vitu vya gharama sana, lakini bado unaishi store. Kwa hiyo Matanzania wengi, vijana wengi, najiona mabrother men, masista du, mnatoka ndani ya store bado kabisa, umo umo marage, umo umo chumvi, umo umo vyakula, umo umo viatu, umo umo.